Ni wasaa wa kiredio cha Darizi, kabrasha linalokuletea historia na matukio mbalimbali yaliyofanyika duniani siku kama ya leo.
Karibu kwenye kipengele cha kiredio cha Darizi. Mimi ni Alex Telem. Siku kama ya leo Januari 9 mwaka 1973 alizaliwa mwanamuziki na mtunzi wa nyimbo za raga na dancehall maarufu kwa jina la Sean Paul. Jina lake halisi ni Francis Henriques. Alizaliwa mjini Kingston, Jamaica, West Indies, akitokea katika familia ya kifahari. Inadaiwa kuwa mama yake alianza kumwandalia mazingira ya fani ya muziki, ambapo wakati akiwa na umri wa miaka 13 alimnunulia kinanda. Kutokana na kuwa na msukumo katika dancehall, alianza kuandika nyimbo, ijapokuwa amepata mafanikio makubwa akiwa mwimbaji na si mtunzi. Baadaye alianza kujenga uhusiano wa karibu na bendi za Roots Reggae na Third World, ambapo alikutana na mzalishaji wa muziki wa raga Muffin Jeremy Harding. Wimbo wake wa kwanza Baby Girl, ambao aliutoa mwaka 1996, ulimfungulia mlango wa mafanikio, na hivyo aliendelea kutunga nyimbo nyingine kama Give Up to Me, Hold My Hand, Other Side of Love na Always on My Mind, ambazo zilifanya vizuri kwenye chati za muziki nchini Marekani na kuwa miongoni mwa nyimbo zilizopigwa katika vituo vikubwa vya redio nchini humo. Katika kipindi chote ambacho amekuwa kwenye tasnia ya muziki, Sean Paul aliwafunika wanamuziki wengine waliokuwa wakitamba na vibao vyao, ijapokuwa sauti yake na staili zinashabihiana na ma DJ wengine wa muziki huo kama Supercat Sean, Shabba Ranks, Slick Rick, Busta Rhymes na KRS-One, lakini nyimbo zake zinatajwa kuwa zimejaa maneno ya lugha ya mitaani ya Marekani ambayo ni kivutio kikubwa kwa vijana. Hata hivyo, Sean Paul mwenye umri wa miaka 47 kwa sasa amekuwa na mafanikio makubwa kisanii tangu alipoanza kufanya muziki rasmi, ambapo alitwaa tuzo nyingi ikiwemo ya mwanamuziki bora wa albamu bora ya raga, rapa bora wa solo na msanii bora wa kizazi kipya. Ni hayo tu kwa leo kwenye kipengele cha kiredio cha Darizi. Nimekuwa msimulizi wako Alex Telem, ila usisahau kufuatilia matangazo yetu kupitia wavuti www.northriftradio.co.ke.
Kiredio cha Darizi ndilo kabrasha pekee kaskazini mwa bonde la Ufa linalokupa taswira kamili ya historia na matukio mbalimbali yaliyojiri duniani miaka kadhaa iliyopita.